Naam, mwanamichezo, karibu kabisa katika chaneli yako hii ya YouTube. Naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Nikukumbushe tu kwa wewe ambaye ndo mara yako ya kwanza unaungana nami, usisahau kubonyeza alama ya neno subscribe ambayo ipo chini ya video yako ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila aina ya taarifa pale ambapo tunakuwa tumepandisha taarifa hizi hewani. Na mwanamichezo na mwanahabari wangu pamoja na mwanasoka unayenifuatilia kwa uzuri kabisa kupitia katika kifaa unachonipata barabara. Tukianzia katika klabu ya Simba ambapo klabu hii inasadikika kuiwinda saini ya Mayele. Kwa mujibu wa Hans Raphael, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba, Mo Dewji amewasiliana na mshambuliaji wa Piramidi Fiston Mayele na kumwambia anahitaji huduma yake Msimbazi. Mayele amemjibu tajiri kuwa pale Pyramids analipwa pesa nyingi sana na hivyo kuna ugumu wa kukamilisha jambo hilo. Tajiri amemwambia Mayele kuwa atamkatia tiketi ya ndege wakutane Dubai ili kufanya mazungumzo hayo. Ila Mayele amegoma kusema kwa sasa ni ngumu kwenda Dubai kwani ligi ya Misri bado inaendelea. Hata hivyo kumekuwa na formation mbalimbali baada ya timu ya Yanga kufanya sajili mbalimbali ikiwemo kusajili wachezaji wapya ikiwemo Clatous Chama, Boka na wachezaji wengine ambao wamesajiliwa katika kikosi hiko, ambapo formation sasa iliyopangwa golini ataanza Diarra namba 1, namba 5 Dickson Job, namba 2 Ibrahim Bacca, namba 21 Yao Kouassi, namba 27 Boka na namba 8 Aucho, namba 26 ni Pacome, namba 7 ni Maxi akiwa mbele, namba 10 ni Aziz Ki, namba 17 akiwa ni Chama na mbele akiwa Prince Dube. Hiki ni kikosi cha Yanga ambacho kimeweza kupangwa baada ya timu hiyo sasa kuweza kufanya sajili zao katika timu hiyo. Jezi namba 17 Amsesal Farid Musa rasmi ameongeza mkataba wa kubaki Jangwani kuendelea kuwatumikia Young Africans Sports Club mpaka 2026. Maboresho mapya ndani ya kikosi hiko bado yanaendelea. Mwanamichezo Farid Musa inasadikika kuwa ameongeza mkataba na kubaki ndani ya timu ya Yanga. Hata hivyo, Young Africans wameweka kipengele cha first refusal kwenye mkataba wa Faisal Abdalla, ambapo first refusal maana yake ni nini? Hiki ni kipengele ambacho kinawekwa kwenye mkataba kuipa timu inayomuuza mchezaji haki ya kumnunua baadaye kama wataitaka. Maana yake ni kwamba kama Azam FC wanataka kumuuza Feisal Salum Abdalla, wanatakiwa kwanza kuwapa taarifa Young Africans. Kwa mfano, sasa hivi kuna tetesi za Feisal Salum Abdalla kutakiwa na Simba. Kabla ya Fei Toto kuuzwa, Young Africans wanatakiwa kutaarifiwa kwanza kama wanania kumrejesha kwa Sporting Lisbon. Waliweka hiki kipengele wakati wanamuuza Cristiano Ronaldo. Manchester United wakati anauzwa Real Madrid, Sporting Lisbon wao ndo waliamua kwamba sisi tuna euro milioni 80, muuzeni tu kwingine. Real Madrid wameweka kipengele kama hiki kwenye mkataba Martin Odegaard, kama Arsenal wakitaka kumuuza lazima Real Madrid wapewe nafasi ya kwanza. Hii first refusal ni kipengele cha kimchezo ambapo kabla hujataka kumuuza mchezaji lazima ukubaliane na timu ambayo alitoka kwamba wanamhitaji tena au la. Na mwanamichezo, tayari Simba wamekwisha malizana na Steven Mukwala kujiunga na wanalonyasi hao kwa kandarasi la miaka 3 baada ya kuachana na Asante Kotoko. Vipi sajili hii kwao? Statistiki za Mukwala miaka 10. Mukwala Steven Desse alizaliwa Julai 15 mwaka 1999 huko nchini Uganda. Baada ya makuzi na kufikia miaka takribani 11 akajiunga na timu ya vijana ya Edgars FC ambapo Alitumikia msimu wa 2010 mpaka 2013. Mwaka 2013 Mukwala akajumuisha kunako kikosi namba 1 cha klabu hiyo ya Edgars FC maeneo ya jiji la Kampala, ambapo alicheza mwaka 2014 17 na kufunga magoli 53, ambapo 2017 alifunga magoli 5 akiwa na Bulemezo FC. Mwaka 2017 tena akiwa na Singo FC alifunga magoli 6. Mwaka 2018 kuelekea 19 akiwa na Vipers Sports Club alifunga goli 1. Mwaka 2019 kuelekea mwaka 2021 akiwa na Maroons FC alifunga magoli 17. Hata hivyo mwaka 2021 mpaka mwaka 2022 akiwa Kampala alifunga magoli 13. 2022 2024 Asante Kotoko magoli 25. Baada ya hapo amejiunga katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa kandarasi la miaka 3 kuitumikia klabu hiyo katika msimu wa 2024 2025. Hakuna thank you mitandaoni. Klabu ya Yanga haitawapa thank you katika mitandao ya kijamii wachezaji ambao wanawaacha msimu huu. Akiongea na wanahabari, afisa habari wa Young Africans amesema thank you za kwenye mitandao ya kijamii zinapunguza heshima za mchezaji huko anako kwenda. Hata hivyo pia nipo tayari. Hii yote ni changamoto mpya na niko tayari kwa ajili ya kazi iliyopo mbele yangu. Najivunia kuwa Simba kwenye jiji hili nguvu moja. Mukwala Steven mshambuliaji na center back wa timu ya Wekundu wa Msimbazi. Azamu atavuna mmoja Simba. Ndani ya siku 7 Azam FC pia watavuna kwenye lile shamba Simba. Tumewashauri ili kucheza ligi ya mabingwa wanahitaji wachezaji wa hadhi ya michuano hiyo. Baada ya hapo lile shamba litabaki na wachezaji wa shirikisho. Ameyasema haya afisa habari na mawasiliano wa timu ya Yanga Ali Kamwe akisema kwamba timu ya Simba sasa kile ambacho wanataka kukifanya lazima wasajili wachezaji ambao wana kiwango na wanakizi kuja kucheza ndani ya klabu hiyo. Mwanamichezo, ni kushukuru sana kwa kuendelea kuungana nami. Hii ni kilicho bora kabisa kutokea hapa michezo, habari pamoja na burudani. Nikushukuru sana kwa kuendelea kuungana nami kwa vipindi vyote ambavyo umeendelea kunifuatilia. Nikukumbushe tu jambo moja, kama ndo mara yako ya kwanza unanitazama na kunisikiliza kupitia akaunti yangu hii ya YouTube, usisahau kubonyeza alama ya neno subscribe ambayo ipo chini ya video yako ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila aina ya taarifa pale ambapo tunakuwa tumepandisha taarifa hizi hewani za kimichezo. Naitwa Junior kutokea hapa, ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho, na kufikia wakati huu sina la ziada. Nikutakie siku njema na usikilizaji mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea kutokea hapa katika chaneli yako hii ya YouTube. Mpaka wakati mwingine, bye bye.